Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidil a'zam wan nabiyil akram sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim bi ajalli salawati wa ajma'iha wa azka at-tahiyyati wa awsa'iha ala hadha al-'abd alladhi waffa bihaqqi al-'ubudiyya wa baraza fiha fi khil'ati al-kamal wa qama bihaqqi ar-rububiyyati fi mawatin al-khidmati lillah wa aqbala alayhi ghayat al-iqbal, salatan yattasilu biha ruhu al-musalli alayhi bihi fayanbasitu fi qalbihi nuru sirri ta'alluqihi bihi wa hubbihi wa yuktabu biha bi'inayati llahi fi hizbihi wa ala alihi wa sahbihi alladhina irtaqaw sahwata al-majdi biqurbihi wa tafayya'u dhilala ash-sharafi al-asli biwuddihi wa hubbihi ma 'attara al-akwana binashri dhikrahum nasim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah al-ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadiri ma'a man salla alayhi fi kulli zamanin wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fi kulli an. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukirudi katika ukumbi hunu wa kipindi Tuwajue Waja Wema, na leo tukianza rasmi kuzungumza kisa cha at-tabi'i al-jadid, at-tabi'i al-jalil, huyu tabi'i ambaye aitwa Muhammad ibn Sirin. Tulizungumza katika utangulizi kabla ya kuanza kumzungumza Muhammad ibn Sirin, tulianza kumzungumza babake na mamake, namna walivyooana, walipatana vipi na chaguo la Sirin liliangukia vipi kwa mamake Sayyidina Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin, ikiwa leo tuanza rasmi kueleza kisa chake, atuambie mwenye kitabu tunachokitumia Suwaru min Hayati Tabi'in: Wulida Muhammad ibn Sirin lisanataini baqiyata min khilafati amir almu'minin Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardhah, kwamba Muhammad ibn Sirin alizawa, yani mazazi yake yalipatikana kwa miaka miwili iliyobakia katika khilafa ya Amir almu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Sayyidina Uthman ibn Affan alipotawala wakati wa khilafa yake, miaka miwili yake ya mwisho iliyobakia kabla ya kuuliwa Sayyidina Uthman, ndipo palipopatikana mazazi ya Muhammad ibn Sirin. Ndoa yake, yani ndoa ya babake na mamake Sirin na mamake Sayyidina Muhammad, ilipatikana ama ilifanyika wakati wa khilafa ya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Wakaishi wanandoa hao, wakaruzukiwa mtoto wa kiume ambaye alizawa katika miaka miwili iliyobakia kabla ya Sayyidina Uthman ibn Affan kuuliwa. Warubbiya fi baitin yatadawwa'u alwara'u wattuqa min kulli ruknin min arkanihi. Muhammad ibn Sirin alilelewa katika nyumba ambayo yatadawwa'u alwara'u wattuqa, nyumba ambayo ilienea kama namna inavyoenea harufu mzuri ya miski, ilienea ndani yake ucha Mungu wa kupita kiasi na taqwa katika kila nguzo miongoni mwa nguzo za nyumba. Yani kila unapopatizama katika ile nyumba ya kuambia kwamba mimi ni mlezi wa kisawasawa, Ni mlezi aliyepambika na akhlaq, ni mlezi aliyepambika na attuqa, ni mlezi aliyepambika na wara, uchamungu uliokuwa wa hali ya juu kabisa. Ndipo alipoleleka Sayyidina Muhammad ibn Sirin. Mtoto huyu ambaye mazazi yake yalipatikana katika kipindi hiko na akaleleka katika nyumba yenye sifa kama hiyo, lamma aifaa alghulamu alaribu allabib, wakati huyu kijana alipokuwa ameanza kushikana, aifaa, ameanza kushikana na amekurubia sasa kubalighi, kijana huyu al-aribu al-labib, mwenye akili, yani mwerevu mwekevu, wajada masjida rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama yazkharu bilbaqiyati albaqiya min kirami as-sahaba wa kibari at-tabi'in min amthali Zaid ibn Thabit wa Anas ibn Malik wa Umran ibn al-Husayn ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Huyu kijana alipokuwa sasa ameanza kushikana na amefikia katika umri wa kukurubia kubalighi, aliupata msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yani al-Masjid an-Nabawi katika mji wa Madina. Aliupata huno msikiti yazkharu bilbaqiyati albaqiya, umejaa kwa wale waliobakia wachache, min kirami sahaba, katika masahaba waliokuwa watukufu wa kibari tabi'in na wakubwa wakubwa katika tabi'in, mfano wa Zaid ibn Thabit, mfano wa Anas ibn Malik, mfano wa Umran ibn al-Husayn, mfano wa Abdullah ibn Umar, mfano wa Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubair, Abu Huraira, mfano wa masahaba kama hao ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Muhammad ibn Sirin akawapata watu kama hao ndio ambao wako na wameshikilia msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kijana huyo kwa kuwa ameleleka katika mfano wa nyumba kama hiyo, bila shaka kuinukia kwake mpaka kufika katika umri kama hono, kukurubia kubalighi, bimaana tumzungumza umri wa miaka 10, 12, 13, kabla ya kuingia katika miaka ya kubalighi 15. Bila shaka huyu mtoto ilikuwa yale malezi ya nyumbani yameyachukua, yamemvaa katika mwili wake. Anayemuona mtukufu basi hujua kwamba huyu ni mtu mtukufu. Na alipokuwa aingia katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, akaupata msikiti umejaa masahaba watukufu kama hao, katika wachache waliobakia, mfano wa hao tuliowataja, Sayyidina Zaid ibn Thabit, Sayyidina Anas ibn Malik, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Umran ibn al-Husayn, Sayyidina Abu Huraira, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Zubair, mfano wa masahaba kama hao. Alipowaona aliona hapa mimi sipa kupoteza nafasi, bal wanahala min ilmihim bikitabillahi wa fiqhihim faaqbala alayhim iqbala adh-dhamii ala al-mawridi al-'adhbi, akaelekea kwa watu hao kama anavyoelekea mwenye kiu sehemu palipo na maji yaliyotulia matamu mazuri masafi. Wewe jalia umepigwa na jua la kutosha, mara ukapata maji masafi yaliyotulia baridi, utayapiga matama namna gani maji kama hayo? Pasi na shaka utakuwa ni mwenye kuyanywa yale maji kwa maglasi na maglasi, matama kwa matama. Ndivyo alivyoelekea kijana huyo Muhammad ibn Sirin kwa watu wakubwa kama hawa, iqbal adh-dhamii ala al-mawrid al-'adhbi wanahala min ilmihim bikitabillahi, akateka kutokana na elimu yao waliokuwa nayo ya Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fiqhihim bidinillah, na fiqhi yao katika dini ya Mwenyezi Mungu, wa riwayatihim lihadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na mapokezi yao kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Ma af'ama aqlahu hikmatan wa ilma, jambo ambalo lilikuwa ni sababu la kujaza akili yake hikima na elimu. Wa atraa nafsahu salahan wa hadiya, na akaweza kuilisha nafsi yake utengevu na uongofu. Akawa ameyapata hayo kwa sababu ya kuingia kati ya watu bora kama hawa walioteka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mubasharatan, na wengine wakubwa wakubwa walioteka kwa wao watu kama hawa walioteka kwa Bwana Mtume Muhammad. Bimaana aliwapata masahaba na akawapata kibaru tabi'in, wale waliokuja wakawapata masahaba, akateka katika elimu zao Qur'ani, fiqhi, hadithi, elimu ambazo zilikuwa mbichi mbichi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Akili yake ikajaa hikma, akili yake ikajaa ilmu, nafsi yake ikajaa uongofu, nafsi yake ikaweza kutengea. Baada ya kipindi kama hiko, thumma intaqalat al-usratu ma'a fataha al-fadhi ila al-Basrati wattakhadhatha laha mawtina. Kisha hii familia iliondoka pamoja na mtoto wao Al-Fadh wa pekee ila al-Basra, yani baba na mama Sirin na mkewe waliamua kuhama kwenda zao katika mji wa Basra. Na walipokuwa wameamua kuondoka, waliamua kuondoka pamoja na mtoto wao wa pekee, kwa sababu kuoana kwao walioana na mtoto walioruzukiwa ikawa ni Muhammad ibn Sirin peke yake. Tuelewe katika kipindi kama hiko Muhammad ibn Sirin ameanza kuteka kwa masahaba kama hawa elimu, na siku zote mtoto ambaye anabidii katika kusoma na anayeelewa umuhimu wa elimu katika maisha, na akiwa amepata watu ambao wana haki na wastahiki katika kusomesha, basi mtoto kama yule kumuondosha katika sehemu kama ile huwa ni tabu na shida kubwa sana. Walakin kwa kuwa Sirini mwenyewe aliamua katika maisha yake pamoja na mkewe Safia waende zao katika nchi ya Basra, ikawa hawana budi, kwa sababu kijana yuko katika shingo yao, bimaana ni majukumu yao. Fantaqalat al-usratu ma'a fataha al-fadhi, hii familia ikaondoka pamoja na mtoto wao wa pekee ila al-Basra, kwenda katika mji wa Basra. Wattakhadhatha laha mawtina, na wakafanya Basra ndipo pahala pao pa kuishi. Wakati tukizungumza Basra, kanat al-Basratu yawmaidhin madinatan shabatan bikra, yani Basra wakati hono ilikuwa ni mji ambao ndio waanza kuinukia, mji ambao ni mwana mwali ama ni bwana mwali, yani ambao haujaingiwa mbichi mbichi, ni mji ambao bado haujafunuka katika anasa za kidunia, ni mji ambao ukiutizama wafanana na miji ya asili kama mfano wa Madina na Makka katika kipindi kama hiko. Faqad ikhtataha almuslimuna fi awakhir khilafati al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu warda, kwani mji wa Basra waliweza Waislamu kuutia mikononi na ikawa ni mmoja katika sehemu za Waislamu katika daula ya Kiislamu mwisho mwisho wa khilafa ya Sayyidina al-Faruq Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu warda. Kanat tumathilu julla khasa'is al-ummati al-islamiyya fi dhalika al-'asr. Mji hono wa Basra wakati hono ilikuwa wamathil mambo mengi ya Kiislamu Mambo mengi ya Kiislamu ilikuwa Basra yapatikana katika kipindi kama hiko. Fahiya qa'idatun askariyatun lijuyushi almuslimin alghaziyati fi sabilillah. Basra ni sehemu ya kuweza kupangiliwa majeshi ya Kiislamu yanayoweza kutoka kwenda kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kadhalika Basra ukitizama katika kipindi kama hiko ilikuwa ni markazu min marakizi at-ta'lim wat-tawjihi lidakhilina fi dinillahi min ahli al-Iraq wa Faris. Ilikuwa ni markaz, kituo miongoni mwa vituo vya elimu, na ilikuwa ni sehemu ya kutoa mwongozo kwa wale wanaoingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kutokana na watu wa al-Iraq na watu wa Faris. Ilikuwa sehemu yao ambao wataweza kupata mwongozo na sehemu ambao wataweza kupata elimu ni mji wa Basra. Wa hiya suratun lilmujtama'i al-islami al-jaddi alladhi ya'malu lidunyahu ka'annahu ya'ishu abada wa ya'malu liukhrahu ka'annahu yamutu ghada. Kadhalika Basra ilikuwa ni sehemu ambayo ya watu kuweza kufanya shughuli zao za kidunia. Ukiwatizama ni kana kwamba watu ambao wameamua kuishi maisha ya dunia milele, kana kwamba wataishi hapa duniani milele. Na kadhalika ilikuwa ni sehemu ya watu wanaoishi ambao ukiwatizama katika upande wa ibada utadhani hawa wafa kesho. Kwa hivyo ulikuwa ni mji ambao yale mambo ya Kiislamu yanayotakiwa mengi yalikuwa yamathil katika mji wa Al-Basra. Sehemu kama hiyo ndio sehemu ambayo aliamua kuichagua Muhammad ibn Sirin akifuata wazazi wake walipoamua kuhamia sehemu kama hiyo, Sirin na Safia, ikawa watashukia katika mji wa Al-Basra. Muhammad ibn Sirin alayhi rahmatullah salaka fi hayatihi aljadida fi al-Basra tariqaini mutawazinaini. Aliamua kufuata ama kwenda kwa nidhamu hii katika maisha yake mapya aliyoanza nao katika mji wa Al-Basra kwa njia mbili ambazo zenda sambamba, ambazo ziko sawa katika wizani, njia mbili zinazofanana zinazokuwa sawa katika mizani. Faja'ala shatran min yawmihi lililmi walibada. Sehemu ya kwanza alijalia katika mchana wake, sehemu ya kwanza akaweka hii ni kwa ajili ya elimu na kwa ajili ya ibada. Yani ilikuwa amegawanya nyakati zake sehemu mbili. Sehemu ya kwanza elimu na ibada, wa shatran akhar lilkasbi watijara, na sehemu ya pili alikuwa ameiweka hii ni sehemu ambayo mimi nitaendelea katika masala ya kazi, masala ya biashara, kuchuma, kufanya kazi. Fakana idha mbalaja alfajru wa ashraqat ad-dunya binuri rabbiha ghada ila masjid al-Basra yuallimu wa yata'allam. Ikawa alfajiri ikichomoza, Muhammad ibn Sirin alfajiri wakati ikichomoza na dunia ikawa imejaa mwangaza unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale pale ghada ila almasjidi, huwa tayari ashakwenda zake msikitini katika Masjid al-Basra, yuallimu, akisomesha, wa yataallamu, na yeye akisoma. Abakia katika hali kama hiyo hatta idha irtafa'a an-naharu, mpaka mchana itakapokuwa umeangatika. Madha min almasjidi ila suqi yabi'u wa yashtari, hutoka akare zake sokoni, na akifika sokoni huwa akiuza na akinunua, yani akifanya biashara, amalul bai'i washira, biashara. Fa idha jaa al-lailu wa arkha ala al-kauni sudulahu, wakati usiku unapokuwa umekuja na ukawa umetanda katika dunia giza lake, saffa fi mihrabi baitihi wanhana ala ajzai alqurani bisulbihi wabaka min khashyati rrahmani bidumu'i ainihi wa qalbihi. Muhammad ibn Sirin Wakati usiku unapoingia na ukatanda giza lake, basi hupiga safu katika mihrabi ya nyumba yake, sehemu ambayo amejitengea kwa ajili ya ibada. Wanhana ala ajzai alqur'ani bisulbihi, na huku akiinamia juzuu za Qur'ani kwa mgongo wake, bimaana akisimama akisoma Qur'ani, akisali. Wabaka min khashyati rrahman, na akilia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bidumu'i ainihi, kwa machozi ya macho yake, wa qalbihi, na kwa machozi ya moyo wake. Hii ndio hali ambayo Muhammad ibn Sirin aliamua kuishi nao, ndio maisha ambayo aliondoka nao katika mji wa Madina, ndio maisha ambayo aliamua kuendelea nayo katika mji wa Basra. Akiendelea katika hali kama hiyo, utapata nafasi ya kupumzika, na bado ni mtoto mdogo, nafasi ya mapumziko kwake ikawa ni sawa na kusema hakuna, kwa sababu alfajiri ikiingia akimbilia msikitini, asomeshe na asome mpaka mchana unapokuwa umeingia, wakati wa watu kukimbilia masokoni, na yeye huenda zake sokoni akifanya kazi ya halali, kutafuta riziki ya halali. Usiku unapoingia huwa halali, hutegemea katika sehemu yake ya ibada, akasali, akasoma Qur'ani, akawaiwalia kwa machozi na kilio cha moyo wake kumlilia Mola wake. Pasi na shaka wazazi na walioko nyumbani watakuwa na sikitiko, hatta yushfiqu alayhi ahluhu wa jiranuhu aladnauna lima yasma'unahu min nahibihi alladhi yuqatti'u niyata alquluba, kiasi cha kuwa kile kilio ambacho alikuwa akimlilia Mola wake wakati wa usiku, mpaka watu wake na majirani zake ambao wako karibu walikuwa wakimsikitikia kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wakiyasikia, kile kilio ambacho walikuwa wakisikia, kilio ambacho chakatakata nyoyo, yani chaingia katika nyoyo za wale ambao wasikia, ile mishipa ya moyo huwa ikisimama na lile sikitiko likiwa kubwa. Wakana huwa yatufu bisuqi fi nahari lilbai'i washira la yaftau yudhakiru nnasa bilakhira wa yubasiruhum bidunya. Muhammad ibn Sirin pamoja na kuwa alikuwa akizunguka sokoni wakati wa mchana kwa ajili ya biashara, lakini ilikuwa hachoki wala halimpiti la kuwakumbusha watu suala zima la kesho akhira, na akiwaonyesha dunia, yani yubasiruhum, akiwaonyesha kwa maono ya ndani kuhusu suala la dunia, yani akiwakumbusha akhira iko karibu na dunia ishamalizika, na wakati wowote sisi nitakuwa ni wenye kuenda mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Yurshiduhum ila ma yuqarribuhum ila Allah, akiwapatia watu mwongozo kwa mambo ambayo yataweza kuwakurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yafsilu fima yashjuru bainahum min khilafin. Muhammad ibn Sirin ilikuwa akisuluhisha, akifanya sulhu na akifanya faslu, yani akihukumu kati ya ule muhasama, husuma ambayo itakuwa iko kati yao kutokana na tofauti ambazo zaweza kupatikana. Muhammad ibn Sirin ilikuwa akisimamia kesi za watu wa Al-Basra. Kana yutrifuhum baina al-hin wal-hin bilmulhati allati tasma'u al-hamma an nufusihim al-makduda min ghairi an yunqisa dhalika min haibatihi wa waqarihi indahum shay'a. Muhammad ibn Sirin pamoja na hayo ilikuwa wakati mwingine akiwaletea, yutrifuhum, akiwaletea baina al-hin wal-hin, nyakati baada ya wakati, bilmulhati allati tasmahu al-hamma an nufusihim al-makduda. Mara nyingine akiwaletea almulha, yani mazungumzo matamu yenye kufurahisha, almulhata allati, mazungumzo matamu yenye kufurahisha ambayo hamu husamehe katika Nafsi zao ambazo zimeweza kubanika na kuchoka. Wahakadha huwa ikitakiwa mara kwa mara mtu aweze kujipumbaza na kumpumbaza yule ambaye amfanyia waadhi na ampatie mafundisho, sio kukaza tu ikawa ni kifo, ibada, tahajudi, siyam, hakuna lolote ambalo kwamba litazungumzwa la kufurahisha. Walakin pamoja na kuwa alikuwa akiyafanya hayo Muhammad ibn Sirin, na ilikuwa wakati haiba, utisho utakaopungua wala utulivu utakaoondoka kwake yeye Muhammad ibn Sirin kwa sababu ya hivyo visa atakavyokuwa awatolea. Pana watu huzungumza mazungumzo ya dhihaka na ya kuchekesha mpaka baadhi ya watu wakawatoa maanani, yani ule utu uzima na ule uchamungu na ile haiba na ule utulivu na ile elimu ikawa haithaminiwi tena kwa sababu ya wale visa wanavyokusikia namna wanavyovitoa vya kuchekesha, vingine vyenye maneno machafu. Almuhimu wewe utoe tu visa watu wacheke. Sayyidina Muhammad ibn Sirin ilikuwa baina alhini walhani yutrifuhum bilmulha, ilikuwa baina ya wakati na wakati alikuwa akiwapatia, akiwaletea mazungumzo ambayo yatakuwa yenye kufurahisha nyoyo zao, lakini ikawa si mazungumzo ambayo yatakuwa ni sababu ya kuweza kuangusha haiba yake ama kuvunda cheo chake ama kuondosha utulivu wake mbele zao watu kama wale. Muhammad ibn Sirin alayhi rahmatullah qad wahabahu Allahu jalla wa azza hadiyan wa samtan wa manahahu qabulan wa ta'thiran, fakana an-nasu idha ra'awhu fi as-suqi wa hum ghariquna ghafilun intabahu fadhakaru Allaha azza wa jalla wa halalu wa kabbaru. Muhammad ibn Sirin, kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia haiba, yani alimpatia hiba, tunu, tuzo, zawadi. Zawadi yenyewe aliyompatia ama tunu yenyewe aliyomtunuku nao Mola Subhanahu wa Ta'ala ni uongofu, wasamtan, na pambo la watu wa kheri, wamanahahu qabulan wa ta'thiran, akampatia qabul na kuweza kuathiri katika nyoyo za watu. Fakana nnasu idha raauhu fi suq, ikawa watu wakimuona sokoni Muhammad ibn Sirin, wahum ghariquna ghafilun, hali ya kuwa wamezama, wameghafilika, wameingia katika dunia. Wakimuona tu Muhammad ibn Sirin ametokezea, intabahu, pale pale kila mtu amka na wakazunduka. Fadhakaru llaha azza wa jalla, wakamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahalalu wakabbaru, na wakasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, kwa sababu ya kumuona Muhammad ibn Sirin, ile hiba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumruzuku nayo. Unayenisikiliza na unayefuatilia kipindi hiki Tuwajue Waja Wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atupatie tunu kama hizo, atupatie uwezo wa kuweza kuongoza na hikma na ilmu kama alivyoruzuku na zaidi ya walivyoruzuku watu kama hawa. Atujalie Mola Subhanahu wa Ta'ala min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.